Karibu tena mtazamaji, sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Jukwaa la KTN Suala Nyeti ambalo tunalojadili hii leo ni dawa hizi ambazo tunazotumia kupitia kwenye maduka yale ya dawa, na vile vile tumezungumzia wanafamasia na jitihada zao kuhakikisha ubora na hata usalama wa dawa hizi, na vile vile vipi wanavyopambana na matatizo mbalimbali, ikiwemo mojawapo ya wale ambao wanasimamia dawa hizi, lakini unakuta hawastahili kuwa pale kwa sababu hawajafuzu katika somo la ufamasia na namna ambavyo wanapambana nalo. Hivi sasa basi tutaangazia zaidi, tuingie ndani kidogo katika swala lile ambalo linalohusika pia na wao na shughuli zao, ikiwemo ni kuangazia dawa zile ambazo labda ni gushi na vile vile ubora wa dawa hizo na usalama wake kwa wale ambao wanakwenda kununua dawa ambazo ziko katika maduka yale ya dawa. Lakini kwanza kabisa, Patrick, hili tatizo la dawa gushi mnapambana nalo vipi kama muungano wenu wa wanafamasia? Manake ulivyoanza pale ulitaja kuna dawa hapa na pale unakuta ni gushi zingine. Vipi mnavyopambana nalo hili?
Pharmacy and Poisons Board, kama nilivyokuambia ni kwamba waliketi na stakeholders wote katika hii uwanja wa famasia na tukawa tumeset rules and regulations, ni vipi tunafaa kufanya kazi na ni vipi tutahakikisha kwamba Wakenya wanapata dawa ambazo ni nzuri.
Aha. Aha.
Kukujibu nitasema kwamba idadi ya dawa gushi katika soko la Kenya limeenda chini sana. Sababu ni kwamba utapata kwamba wakati entry points zetu, border points zetu, sehemu za mipaka ziko na drug inspectors ambao wako pale kuhakikisha kwamba dawa zote ambazo zinaingia zinachunguzwa na dawa zote ziwe zimetoka katika nchi inayokubalika, nchi ambazo zinatambuliwa na regulator wetu, na kwa hivyo namba za dawa gushi imeenda chini.
Aha. Sehemu za mipaka. Aha. Ndio. Aha. Aha.
Hata hivyo, Pharmacy and Poisons Board imewaambia wananchi na pia ikawaambia wanafamasia kwamba katika shughuli zako za kila siku ukiona dawa yoyote ambayo uko na tashwishi nayo, tafadhali kuna namba wamepewa, piga hiyo namba, report kwamba kuna hii dawa ambayo naona haikai dawa sahihi, inakaa dawa gushi.
Mhm. Mhm. Ndio. Ndio.
Jambo la pili ni kwamba kuna identification code ambayo Pharmacy and Poisons Board itakuja nayo kwamba utaweza kutumia barcode na simu yako Android, unafanya hivi na unajua kama ni dawa gushi ama si dawa gushi, kama tu vile tumekuwa tukitumia hizi electronics.
Aha. Ehe. Ehe. Ndio.
So Wakenya wawe na hakika kwamba dawa ambazo wanapewa, ikiwa hizi dawa watazinunua kwa watu ambao walifuzu, hizi dawa watazinunua kwa duka zile ambao ziko na leseni, wawe na hakika kwamba ni dawa nzuri na ni dawa zenye zinafaa.
Ndio. Ndio. Aha. Katika hizo dawa ambazo zinazofaa, kuna dawa zingine zinafika nyumbani zinatumiwa.
Yeah.
Mfano mzuri ni umepeleka mtoto katika zahanati ama hospitali, ana ugonjwa fulani, amepewa dawa kama 3, 4 ama 5 za kunywa, za kumeza na hata zingine za kupaka, lakini unakuta ule muda wa ugonjwa wake, labda wakati anapoanza kutumia zile dawa siku 3, siku 4, huwa amesikia vizuri na huwa hataki zile dawa tena ama anaachana nazo. Hizi dawa usalama wake ukoje? Je, zinafaa ziwekwe kwa namna gani, yani ambapo hazitoleta athari zozote katika familia kwa wale watoto wadogo,
Jambo la kwanza ni kwamba dawa ni sehemu muhimu ya matibabu, na dawa ni nzuri ikitumika, ukitumia, ukifuata maagizo ambayo umepewa na daktari ama umepewa na mwanafamasia.
kulingana na maagizo ambayo umepewa?
Hii dawa pia inaweza kuwa sumu isipotumika kama vile ulivyoagiziwa.
Ndio.
Na pia tunaamini kwamba katika nyumba kubwa ambapo kuna watoto, kuna msichana wa kazi na kuna wenye nyumba, ni vizuri kwamba dawa ziwekwe kwa njia nzuri. Kwa njia nzuri namaanisha kwamba uwe na kabati mahali hizi dawa zinawekwa na zinafungwa, zinatolewa wakati zinafaa kutumika, zikishatumika zinarejeshwa pale.
Mhm. Mhm.
Ulivyouliza ni kwamba daktari atakupa maagizo, kuna hii dawa tumia kwa siku 5, kuna hii dawa utatumia siku 3, kuna hii dawa utatumia siku 2.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Hayo maagizo ni lazima uyazingatie.
Aha.
Swali kubwa ni kwamba nimetumia hii dawa nilivyoagizwa, yale masalio baada ya mimi kutumia kulingana na maagizo ya daktari, kuna zile dawa zimebaki, ni vipi nafaa kuzishughulikia?
Imebakia. Ndio. Aha.
Jambo la kwanza ni kwamba kama dawa kama cough syrups, antibiotics hizi za kuchanganya na maji.
Ndio.
Ukishaweka maji, ukishafungua, baada ya siku 7 unapata
Zimeisha nguvu.
sio muhimu tena kuendelea kuitumia.
Aha.
Unafaa kujua ni vipi utazitupa.
Aha.
Ukiangalia changamoto kubwa ambayo tuko nayo, kuna Wakenya leo wangali wako na madawa ambazo walipewa miezi 6, miezi 7, ama mwaka uliopita, wako nazo nyumbani, na kuna uwezekano kwamba wakati hauko kama mama ama mzee mwenye nyumba, yule msichana wako wa kazi akiona mtoto wako ana joto, huenda atakimbilia chupa moja zile zile na akampa mtoto wako.
Miezi 6 iliyopita ama mwaka uliopita. Ndio. Ndio. Mhm. Anachukua zile zile dawa tu. Ndio.
Kumbuka anampa mtoto wako sumu. Jambo ambalo tunasema ni kwamba haya dawa ukishayatumia na ugundue kwamba wakati wao wa kutumika umeisha, kwa sababu hii uliambiwa utumie baada ya siku 3, zaidi ya siku 3 usitumie.
Aha.
Jambo la kujiuliza ni kwamba ni vipi nitazidispose, nizitoe kwa nyumba mahali watoto wanaweza zifikia, ni vipi nitazitoa?
Aha.
Kama hizi dawa ulizinunua kutoka kwa mwanafamasia wako, na ndio sababu tunawaambia Wakenya mjue mwanafamasia wako. Ni muhimu umjue ni nani atakaye kuuzia dawa, ni nani atakuwa anashughulikia familia yako wakati uko na mahitaji ya dawa.
Ndio. Aha.
Beba hizi dawa ambazo haujazitumia ama hizi dawa ambazo umezitumia na zikabaki, zirejeshe pale kwa mwanafamasia wako, mwambie hizi dawa ulinipa, nimetumia kulingana na maagizo yako, hizi zimebaki, nimezirejesha, unisaidie kufanya nini?
Zimebaki.
Kudispose.
Kwa nini unazirudisha?
Unazirudisha kwa sababu huyu mgonjwa ama huyu Mkenya ambaye ako na hizi dawa kwa nyumba yake hana ujuzi wa kuzitupa hizi dawa.
Aha. Wa kuzitupa. Je, unaweza kuja na ujuzi ama mbinu yako mwenyewe ya kuzitupa? Kwa mfano, kama ni dawa ya maji, unaweza kuimwaga kwenye sink, itakuwa salama?
Kuna uwezekano but kuna guidelines. Utaambiwa kwamba hii dawa ni ya maji, unahitaji kuidilute na maji kiasi fulani ili ipoteze makali yake.
Aha. Aha. Ndio, ndio, ndio.
Ikishapoteza makali yake ndio sasa unaidrain kwa sink.
Ehe.
Inaenda kwa sink ikiwa haina makali.
Ehe.
Yeah, so
Lakini still tukirudi nyuma kidogo, kwa wale ambao labda dawa zimebakia, anaweza zipeleka kwa duka lile ambalo alinunua.
mahali alinunua anaweza peleka kwa zahanati kama dawa ulizipata kutoka kwa zahanati.
Ehe. Ehe.
The next appointment unaenda unamwambia daktari, hizi dawa nilipewa wakati ule, nilitumia, hizi ndio zilisalia, nimezirejesha.
Yeye kwenye duka la dawa kwa mfano unampata pale mwanafamasia, atazifanya nini dawa hizi?
Mwanafamasia amefundishwa namna ya kudispose, maana hata yeye kwake hapo kwenye famasi lake dawa hu expire, kuna mengine huvunjika.
Ha. Ndio.
Yeah, na tumepewa guidelines na Pharmacy and Poisons Board kwamba zikiwa ni dawa za maji hivi ndio utadispose, zikiwa antibiotics hivi ndio utadispose, zikiwa hivi, so wao wanajua.
Zile za tembe.
Hata za tembe ziko na njia ya incinerator. Kuna wale watu ambao wamepewa leseni ya kuziharibu hizo dawa.
Ndio.
Juzi nadhani umeona wakati Pharmacy and Poisons Board imeshika dawa gushi, zimeenda zikaharibiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zinaharibiwa under ya watch ya inspectors, wanahakikisha kwamba zimeharibiwa na wanapeana certificate kwamba hakika hizo dawa ziliharibiwa.
Ndio. Aha. We, vizuri sana. Hapo umetuchanua, hapo umetuchanua Patrick. Turudi tena nyumbani, manake hii inamhusu anayetazama nyumbani. Una kabati ambalo unahifadhi zile dawa, lakini pia wakati ule ule kando na dawa ambazo za kuangazia afya yetu ya binadamu, kuna vijidudu pale, viroboto, kuna makomba mwiko haya na dawa zake pia ziko, zinafaa zihifadhiwe vipi hizi dawa?
Jambo la kwanza ni kwamba hizi dawa zinafaa kuhifadhiwa tofauti, maana kwa mtu wa kawaida ambaye sio mwanafamasia na ambaye hayuko makini kutofautisha dawa moja na dawa nyingine inakuwa ni vigumu sana.
Mhm.
Kumbuka kwamba katika nyumba zetu tuko na wasichana wale wanatusaidia kazi ambao wengi wao huenda hawana elimu kiwango ile tuko nayo, na pia tuko na watoto wetu ambao tunaishi nao.
Ndio. Elimu. Ndio. Ndio. Ndio.
Dawa ambazo ni za wadudu na nini zinafaa kuwekwa kando na ziwe zimefungiwa. Unazitoa wakati unazitumia na baada ya kuzitumia unazirudisha.
Ndio. Aha.
Na yana maagizo yako clear kabisa kwamba uyaweke mbali na mtoto.
Aha. Aha.
Hivyo hivyo dawa zetu za binadamu, kwa mtoto na kwa wale watu ambao hizo dawa sio zao, weka mbali.
Aha. Ndio, ndio.
Utapata kwamba Wakenya tuko na tabia, nilikuwa na malaria nikapewa hii dawa, kesho nilitumia siku 3 nikabakisha, nikisikia kuna jirani yangu amegonjeka, namwambia kuna dawa zangu zilisalia, Wacha nikupatie ikusaidie.
Mhm. Wacha tuseme ukweli, mi ni mmoja wa Kenya ambao niko na hiyo tabia kusema ukweli. Nitakwenda zahanati, nitatibiwa. Kama wiki 2 zilizopita nilikuwa mgonjwa nikafanya hivyo, dawa zimebakia nimeziweka. Nimeziweka vizuri, labda nikishikwa na homa tena nitazitumia hizo hizo bila kwenda kutafuta.
Utazitumia.
Hii haifai.
Haifai kabisa, haifai kabisa, maana unajua utapata kwamba malaria, dalili za malaria ni dalili ambazo magonjwa mengine mengi yako nayo.
Aha. Aha.
So ukiwa na joto na una assume kwamba hii ni malaria, huenda utakuwa unatibu, unatumia dawa malaria kwa ugonjwa ambao sio malaria.
Aha.
So tuna encourage Wakenya kwamba kila wakati unataka kutumia dawa, enda uonekane, wacha daktari akupatie dawa na uende utumie.
Aha. Ndio. Mhm. Nadhani tutamsikiza Samuel Mawadha hivi sasa. Anapiga simu kutoka katika kaunti ya Tharaka Nithi kama sijakosea. Samuel, asante sana na tunafurahi sana kusikia kutoka kwako. Una maoni yoyote labda ungependa kuchangia au hata kuuliza swali kiongozi huyu ambaye tuko naye hapa studio? Halo Samuel,
Halo,
unatupata?
nakupata.
Una swali lolote ama una maoni ambayo ungependa kuchangia Wakenya wapate kuelimika pia?
Mimi nilikuwa nataka kuchangia kidogo, na niko na tashwishi na ile ambayo tunaambiwa kwamba ati dawa tukimaliza kutumia turudishe mpaka penye tulitoa ndio ziweze kuwa disposed of.
Naam, karibu. Mhm. Yeah. Mhm.
Na mimi naona kwamba ni hatari kwa sababu utarudishia mwenye tumetoa kwake aende auze tena, ambapo sasa itakuwa, si unaona kama kuna hatari hapo.
Aha. Aha, utajibiwa hiyo.
So nilikuwa nataka mwenzetu atueleze jinsi ya kudispose dawa, watutafutie njia ingine badala ya kutoa dawa nyumbani turudishe tena labda kwa, na utapata mwenye hapo anaenda kuuza tena.
Ndio. Safi. Asante sana, tumekupata vema. Atakujibu Jasper. Sijui kama unanisikia pia, tuko na Jasper kutoka maeneo ya Kisii.
Yeah, pia na mimi nilikuwa naulizia, unapata za zingine sisi kama wagonjwa, ukienda kwa hizi chemist ziko hapa karibu na sisi, unaenda hapo unapewa tembe zimehesabiwa, tuseme kama ni paracetamol imewekwa kwa paketi kama tembe 30 ziko kwa paketi ndani.
Ndiyo Jasper. Mhm. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa sisi tutaweza tukajuaje hii dawa ni original ama ni fake?
Okay.
Yes,
Asante sana, tumekupata.
asante.
Haya, hao ni watu wawili. Kwanza tukianza na yule ambaye anatupigia kutoka maeneo ya Tharaka Nithi, anauliza jinsi ya kutupa hizi dawa, ni kana kwamba upande wao hawatoziamini. Katika kumalizia.
Jambo la kwanza ni kwamba nimesema mjue mwanafamasia wako.
Ndio.
So huyu unayerejesha hizi dawa kwake ni mtu unayemjua, unamwamini kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri, na nikimrejeshea hizi dawa hataziuzia mgonjwa mwingine, atazidispose vizuri.
Aha. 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 Mhm. Mhm.
Jambo la pili, kumsaidia yeye.
Mhm.
Kuna wale watu ambao wako na collection point ya taka. Kama unaona ni ngumu kuzirejesha pale, isolate dawa kando na zile taka zingine.
Ndio. Aha.
Wakati wale watu wanakuja kuchukua hizi takataka, wacha ijulikane hizi ni dawa na hizi ni takataka za kawaida.
Mhm. Mhm. Tunaweza mpatia pia labda kwa mfano pia anaweza kwenda kwenye hospitali ambayo iko nayo zahanati labda ya kaunti, akienda pale pia utakuta kuna mahali zimewekwa maalum pa kutupa dawa na vitu kama hivyo.
Hata hospitali ya na siku hizi kwa sababu ya ugatuzi utapata kwamba dispensary ziko mpaka vijijini.
Ndio. Ndio, asante sana. Jasper anauliza utajuaje hii dawa ni gushi ama ni ile yenyewe? Kumalizia.
Kujibu Jasper ni kwamba hakikisha kwamba pale unaenda kununua dawa, jambo la kwanza iko na leseni.
Ah.
Ikiwa na leseni na yule anayeuzia dawa ni mtu ambaye amehitimu na ni mwanafamasia na ako na leseni, dawa unayopata pale iko sawa.
Ndio. Safi kabisa. Kauli yako ya mwisho Patrick, kabla hatujamalizia.
Kauli yangu ya mwisho ni kwa Wakenya kwamba tuweze kuhifadhi dawa vizuri.
Aha.
Dawa ni chombo muhimu sana kwa kutupatia afya, na ikitumika vibaya inakuwa ni sumu. Na jambo la pili kwamba tuhakikishe kwamba dawa zetu tunazinunua kwa watu ambao walihitimu na kwa duka ambazo ziko na leseni.
Aha. Mhm.
Usiende kununua dawa kwa duka lolote ambalo linafunguliwa saa 3 usiku. Hilo duka halina leseni. Nunua dawa kwa wale watu ambao wanaaminika Wale watu ambao hawafungi duka zao wakati inspectors wanakuja.
Aha.
Ya, kuna wale wanatoroka mchana wanarudi usiku, ili tuhakikishe kwamba dawa ambazo tunanunua ni dawa nzuri na pia tunapata services hizi kutoka kwa watu ambao walifuzu, na Kenya yetu itakuwa ni Kenya nzuri.
Asante sana. Asante sana Patrick Adera, mwenyekiti wa muungano wa wanafamasia hapa nchini ambao wanafanya kazi kwa ukaribu sana na ile bodi ya famasia hapa nchini kuhakikisha kwamba zile dawa ambazo zinapatikana katika maduka ya dawa ni dawa bora, na sio tu dawa bali pia wenye kusimamia utoaji wa huduma zozote zile ni watu ambao wamefuzu.
Asante Ali.
Langu ilikuwa